Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi wa mutaba'ati ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam. Maashara almuslimin, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kufahamishana katika masala yanayofungamana na dini yetu. Nadwa ya leo tutaongelea khuturatul ibtidai fi din, hatari ya kuzusha katika dini ya Allah. Na'lam jami'an anna min akbari ni'ami Allahi ta'ala allati an'ama Allahu alaina an akmala lana ad-dina. Sote twafahamu ya kwamba miongoni mwa neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ametuneemesha juu yetu sisi Waislamu ni pale alipotukamilishia sisi dini. Allah akasema katika kitabu chake kitukufu, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hivi leo nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakamilisha sheria za dini, akawafahamisha waja wake wote ya kwamba Allah hatokubali dini yoyote ila Uislamu. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Atakayetafuta dini isiyokuwa ya Uislamu, Allah hatomkubalia mtu huyo. Hasa ni Uislamu upi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuridhia sisi tuufuate? Ndio ule Uislamu unaofuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa waja wema waliopita. Ikiwa mtu ataenda kinyume na Uislamu, ataenda kinyume na sunna, ataenda kinyume na kitabu cha Allah, akaenda kinyume na ufahamu wa waja wema waliotangulia minas sahabati wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, basi afahamu huyo yupo katika hatari kubwa. Na Muislamu yoyote atakayeenda kinyume na mfumo wa masahaba, afahamu ya kwamba huyo Muislamu ataleta uzushi katika dini ya Allah, si vinginevyo. Allah subhanahu wa ta'ala thumma nahana anil ibtida'i waziyadati fi din. Allah akatukataza sisi Waislamu, akatutahadharisha tusizushe, tusianzishe mambo ambayo tukayanasibisha na dini na tukazidisha katika yale ambayo Allah hajayawekea sheria wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajayaamrisha. Lakini hilo suala halikuishia hapo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha kadhalika, watakallama an khatariha a'immatu alhuda, maimamu waongofu walizungumzia kuhusiana na hatari ya bid'a, wahadharu minha, wakatahadharisha ukali wa tahadhari kuhusiana na bid'a, kuzusha katika dini ya Allah. Mpaka faqad qala al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, Imamu Darul Hijra anasema usulu sunnati indana at-tamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, misingi ya sunna kwetu sisi Waislamu ni kushikamana kwa vile walivyokuwa juu yake masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa mtu ataacha kushika mwenendo wa waja wema, manabii, masahaba na wengineo waliokuja baada ya masahaba, basi afahamu mtu huyo yuko karibu zaidi kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alihadharisha sana anil ibtidai fi din, kuhusu kuzusha katika dini, kutokana na kuzusha mambo katika dini ya Allah, mpaka kuonesha hili suala la kuzusha katika dini ya Allah ni suala kubwa mno na ni baya zaidi. Fakana idha khataba annasa qal, akawa anapowahutubia watu siku ya Ijumaa akawa anasema, amma ba'dun fa inna khayra alhadithi kitabullah, ama baada, hakika bora ya mazungumzo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na bora ya muongozo, bora ya uongofu ni uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa bid'a, katika moja ya hatari tutakuja kuona, anazusha na kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hajafikisha dini na wala hajabainisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile kitendo cha kuzusha katika dini ya Allah. Angalia ubaya na hatari ya bid'a. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na shari ya mambo ni yale yaliyozushwa, yale wanaozusha watu wa bid'a, hayo ni shari, hayo mambo ni mabaya na wala sio jambo zuri kwamba kuna bid'a nzuri. Hakuna bid'a ni mbaya vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu Mtume kaisifia bid'a na ubaya. Sharra al-umuri muhdathatuha, maadamu imenasibishwa na dini, basi hiyo ni bid'a mbaya, hakuna bid'a nzuri. Ikiwa wewe una itikadi hii ni katika dini, basi hiyo ni bid'a mbaya. Wa kullu bid'atin dalala, kila bid'a yoyote, uzushi wowote ni upotevu. Katika moja ya hatari kadhalika ubaya wa bid'a, sababu ya upotevu umma. Ikiwa mtu anafata bid'a afahamu ya kwamba anapotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahadharisha umma wawe mbali na bid'a, wafahamu bid'a ni upotevu. Iweje wewe Muislamu leo watokeza kimbelembele kuanzisha bid'a au kuhuisha hizo bid'a ambapo wewe unasema zimeanzishwa wakati huo, hata hutaki kufuatilia hizo bid'a. Baadhi ya bid'a nani kazianzisha? Hadithi hii akhrajahu Muslim min hadithi Jabir radhiyallahu ta'ala anhu. Wabayana sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha anna libtidaa fi ddin mardudun ala sahibihi. Baya zaidi, hakika yule anayezusha katika dini ya Allah, lile jambo analolizusha basi ni lenye kumrejea mwenyewe, lilejeshwe kwa yule mzushi. Allah subhanahu wa ta'ala halikubali, yatakikana lirejeshwe kwa huyu aliyozusha. Maadamu ameanzisha jambo halina asili katika sheria ya Allah, halina asili katika sunna, basi hilo jambo atarudishiwa mwenyewe mzushaji. Na hizi hadithi ziko wazi, na isifikie hatua mtu akajikurubisha katika suala la uzushi. Wa anna man takarraba ila Allah bima lam yaj'alhu Allah ta'ala qurbatan fa'amaluhu batilun. Na yoyote hakika atakayejikurubisha kwa Allah kwa jambo ambalo Allah hajalifanya kuwa ni sheria, hajalifanya kuwa ni jambo la kujikurubisha kwake, basi amali hiyo anayoifanya ni batil, atafute wa kumlipa, sio Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu kubwa inayopelekea amali yake iwe ni batil ni kwa sababu kaacha asili ya Uislamu, asili ya sheria. Kwa nini uzushi? Na ukizusha unapata nini? Bali baadhi ya watu wanafanya bid'a kwa ujeuri na ukatili. Hao wanaofanya bid'a wanajua hii ni bid'a, lakini wanafanya kwa ujeuri kwa sababu watu fulani wakataza. Ah, nyie ndio masalafu mnakataza. Hey, sasa sisi tutafanya mwaka huu maradufu. Leo paka huu mji wa Kigoma, maulidi kila nyumba ya watu wa bid'a, haupiti nyumba 3, 4, 5 bila kukuta maulidi wakifanya. Tunapozungumza bid'a hatuhusiani maulidi peke yake, bid'a ni nyingi, lakini kwa sababu sasa hivi ndio muda wa maulidi, basi acha tuziseme. Sisi tunawanusuru nyinyi Waislamu kwamba hivi vitu vinavyozushwa katika dini ya Allah havina asili. Ikiwa ni ibada, nani kafanya katika waja wema? Tafuta hivi, inawezekana Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu afanye hayo maulid? Hivi Umar radhiyallahu ta'ala anhu anaweza akakaa malkiti na kufanya maulid? Uthman anaweza akakaa chini na kufanya hayo maulid? Ikiwa hawa waja wema, ikiwa khulafa urashidin hawajafanya hayo, iweje wewe ufanye kwa kigezo cha kwamba labda jalia wameanzisha watu baada ya kuondoka mtume, baada ya kuondoka karne tatu bora, alafu karne ya nne huko mwishoni wakaanzisha watu, na wewe ndio unasema kwamba inafaa? Jamani, wewe hutosheki? Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin. Hivi hutosheki wewe na sunna za hawa makhalifa wanne waongofu? Au unashaka na ukhalifa hawa? Huenda unashaka na ukhalifa hawa, ukaona hawa sio viongozi, sio makhalifa, kama wanavyosema khubatha, vijitu vichafu vishia Rafidha vinawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani leo hii jalia Shia akae pamoja na Abubakari aweze kusherehekea maulidi. Jamani, Turudi nyuma tuangalie, hili ni suala ambalo halipo katika dini. Wao walete dalili, wasilete dalili, wanatakiwa warejee katika asili ya Uislamu, warejee katika Uislamu sahihi ambao Uislamu huo ameufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaupokea masahabatul kiram radiyallahu ta'ala anhu. Jambo lolote hajaliamrisha Mtume, hajalifanya Mtume, masahaba hawajalifanya wala hawajalielekeza wala kuiashiria, hilo sio katika dini. Kama ingekuwa ni kheri kusherehekea haya maulidi, la sabakuna ilaihi, wangetutangulia waja wema kuyafanya hayo. Sasa leo ukitaka uone hata ibada inayofanywa na hawa na ibada inayofanywa na hawa wengine, utakuta ni tofauti, lakini wanakutana katika jambo tutakuja kueleza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote atakayezusha katika dini yetu hii, hilo jambo la kuzusha halina asili, halina maamrisho, halina dalili katika kitabu na sunna, hilo jambo ni lenye kurejeshwa kwake yeye. Labda mtu anasema mimi sijaanzisha, mimi nafanya. Katika riwaya ikaja ikabainisha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, yule anayezusha kadhalika na yule atakayetenda ule uzushi, wote hawa wanarejeshwa matendo yao. Waislamu, al-ibtidaa fi din, kuzusha katika dini, lahu adrarun adhima, jambo hilo lina madhara makubwa, sio madhara madogo, ni madhara makubwa mno, hasa ukiangalia kile unachokizusha na huo uzushi una manzila gani na sheria ya Allah. Wa makhatirun jasima, jambo la kuzusha katika dini ya Allah ni suala ambalo au ni jambo ambalo lina hatari kubwa na athari yake ni mbaya. Wa atharun wakhima, athari yake ni mbaya. Kwa nini? Kwa sababu huyu mubtadi, huyu ambaye anayezusha katika dini ya Allah, anakuwa ametoka katika njia almustaqim, njia iliyonyoka. Lakini kadhalika wahiya sababun wuqu'i fi dhalali alazim, kuzusha ni sababu ya kuingia katika upotevu mkubwa. Na hiki kitendo cha kuzusha katika dini ya Allah ni kupinga au ni kukinzana na sheria, muanadatu lisharia, ni kukinzana au kupingana na sheria. Sheria imesema hakuna bid'a, wewe waleta bid'a. Huoni wewe na sheria mnapingana? Kwa nini usitosheke na hii sheria imesema hakuna bid'a? Wapi imesema sheria kuna bid'a nzuri? Wapi imesema sheria kuna bid'a? Bali sheria imekuja kutahadharisha bid'a. Kuzusha katika dini kadhalika ni kufuata matamanio ya nafsi. Lakini kuzusha katika dini ni sababu litafarruki al-umma, Ni sababu umma kutengana. Bida haisifiki na kuwakusanya watu katika jamaa. Bida inasifika na kuwatenganisha watu katika jamaa. Pale utasikia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah pamoja wala msitengane. Sasa itakuwaje sisi tutashikamana pamoja? Ni mambo gani tuyafanye ili tuwe tumeshikamana? Kuna vitu ambavyo natakiwa tukivifanya, kwa vitu hivyo biidhnillahi alkarim tutashikamana, tutakuwa pamoja. Tukubaliane hakuna bida katika dini. Tukikubaliana sote Waislamu kwamba hakuna bida katika dini, hiyo itakuwa ni sababu ya sisi kushikamana pamoja. Lakini ikiwa hatutokuwa radhi kukubali kwamba hakuna bida, basi hatutoshikamana pamoja milele, kwa sababu wewe waona kuna bida, yule anaona hakuna bida. Sasa sisi hatuwezi tukashikamana tukawa sehemu moja na yule anayeanzisha bida katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi tukakaa sahani moja. Na ugomvi wetu sisi na hawa watu wa bida, au ugomvi wetu sisi na hawa wanaowatusi masahaba, si ugomvi wa kibiashara wala si ugomvi wa kugombania mali fulani au vyeo. Ugomvi wetu ni kuhusu wao wamemzushia Allah uongo, wao wameleta katika asili ya dini ambao haina asili. Yani wanataka wajalie bida ina asili katika Uislamu, ambao hiyo bida haina asili katika Uislamu. Huo ndio ugomvi wetu. Haya yote unayoona, sisi hatugombanii vyeo kwamba kwa nini hawa wanakataa bida, kwa nini wanakataa, kwa nini hawasherekei maulid. Sisi hatusherekei kwa sababu sio Uislamu. Kwa nini hatufanyi kadha, hatufanyi hitima kwa sababu sio Uislamu. Sio kwa sababu kwamba tunagombania vyeo, ala. Kwa madhara ya bida ni makubwa mno katika jamii ya Uislamu. Nakwambieni hivi Waislamu, yoyote anayefanya bida, hao hao hawawezi wakawa pamoja, kwa sababu nyoyo zao zitakuwa tofauti. Kwa sababu bida imesifika na nini? Haijasifika na kuwaweka watu pamoja. Bida imesifika na kuwatenganisha watu. Hata hayo maulidi wanayofanya wao hayo, au hizo hitima wanazofanya, bida yote wanaifanya inaangaliwa na mkoa fulani. Ukiangalia mkoa wa Kigoma wanaofanya bida zao za maulidi ni tofauti, ukienda mkoa wa Dar es Salaam ni tofauti, ukienda mkoa wa Morogoro, Dodoma na sehemu nyingine. Utakuta dufu linalopigwa hapa na kule ni tofauti, utakuta maulidi inayofanya hapa kule tofauti. Sasa jamani, kama ingekuwa hiyo ndio dini, kwa nini msiende wa hapa na pale na pale na pale ikawa kitu kimoja? Lakini je, nani kakutangulieni katika waja wema wamefanya mambo hayo? Hili ni jambo ambalo halipo. Kwa madhara ya bid'a yanatenganisha umma wa Kiislamu na inapelekea kuchukiana kwa vitu vidogo tu. Mtu anamchukia mwenzake, ima kanyimwa ubwabwa, anatoka hapo amefura. Ah, maulidi gani bwana, ubaba mwenyewe mchache nini? Ah, sasa ndio nini? Wewe si dini, umeenda kwa ajili ya dini, umeenda kula? Ah, si umeenda kwa ajili ya dini yako. Sawa, vumilia. Lakini ni vitu ambavyo havina asili. Kuzusha katika dini miongoni mwa hatari, al-ibtida'u tariqul yahud wan nasara. Kuzusha katika dini, hatari yake, matatizo yake ni kufata njia za Mayahudi na Manaswara. Mayahudi na Manaswara Wale wazushi ndio wanafata njia zao, kwa maana tariquhum fi tabdili din wa tahrifihi an tariqi al-anbiya'i wal mursalin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Kwani wale Mayahudi wanafanyaje wao? Si Bwana akisema basi amesema, manaswara hautaki kuhoji kwamba hili limetoka wapi, la, usihoji. Bwana kanena, Bwana kasema, basi kasema. Wale watawa wao wakiweka sheria basi ni hiyo. Sasa ndio njia watu wa bid'a wao ni kubadilisha tu. Leo watafanya hivi, kesho watafanya vile, kesho watafanya hivi, wataleta mambo mengi. Sasa itokee mmoja ahoji, jamani, hii ndio ni dini, mbona tutafanya hivi? Utasikia wewe umeshakuwa muwahabi wewe. Si dini, lazima tuhoji. Ukileta kitu ambacho hakina asili katika dini, yatakikana ulete hoja, si ndio Uislamu? Sasa angalia hawa, wewe ukimwambia bana hivi hii maulidi ni dini, yeye hakujibu swali, hajibu hilo swali, atakwambia wewe umeathiriwa na wale masalafi. Jamani, mimi si nimehoji, nipe nasaha, kama ukiweza kunikinaisha basi na mimi nitafanya. Kuzusha katika dini ni sababu ya kuzuiliwa mtu tauba, katika moja ya hatari. Kadhalika kuzusha katika dini ni sababu ya kuwekwa mbali na haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wataenda kunywa katika haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapo watanyofolewa au kufukuzwa watu. Ni watu gani watakaotolewa wasiende kunywa katika birika? Ni wale waliozusha. Angalia hatari ya bid'a. Kuzusha katika dini, twanu fi kamali din, hatari yake kwamba ni kutia dosari ukamilifu wa dini. Allah amesema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wewe unasema hapana, bado kuna maulidi hipo. Allah anasema leo nimekamilisha dini yangu, yani maana sheria ya dini yote hivi leo nimeikamilisha kwenu. Watu wa bid'a wanasema hapana, wewe Allah umesahau kitu kimoja. Kitu gani? Kuna maulidi hapa bwana. Sasa hili ni jambo baya na ni katika moja ya hatari kubwa, kiasi ambacho hawa wanaozusha bid'a wakiulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala au Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambie, hii maulidi nani kakusomesheni? Wawataje ni kina nani? Mashia. Kadhalika kuzusha al-ibtida'u fi din sababu dhalali fi dunya. Kuzusha katika dini ni sababu ya kupotea duniani. Ar-Rasulu anasema katika ile hadithi kwamba alichora michoro upande wa kulia, mchoro ulionyoka upande wa kushoto na upande wa kulia kachora njia njia, si ndio? Baadaye alisemaje huko? Wala tattabi'u subula, si ndio? Fatafarraka bikum an sabilihi, ay an sabilillah, musifuate njia nyingi zitawatenganisha nyinyi hizo njia nyingi kutoka katika njia ya Allah. Sasa sisi Waislamu wanataka tufuate njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuache hizi njia nyingi. Hizi njia nyingi ndiyo bid'a kama wanavyosema baadhi ya wafasiri.
Kwa hiyo Waislamu, hatari ya kufuata bid'a nyingi. Nikiangalia muda unaenda na mzungumzaji ni wa kwanza. Mimi niombe niishie hapa, nimkaribishe Sheikh Abu Yasir na yeye aweze kutuhudhurishia mada na kueleza baadhi ya shubuha wanazozitumia hawa watu wazushi, hawa walioanzisha katika dini ya Allah, ambao haijafundisha sheria wala haijafundisha sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.